Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Tafakari yetu leo ina kichwa kinachosema siku mbili muhimu zaidi katika maisha yako. Siku mbili muhimu zaidi katika maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Siku mbili muhimu zaidi katika maisha yako. Kuna siku mbili muhimu sana katika maisha yako. Ya kwanza ni siku uliyozaliwa. Ya pili ni siku ulipojua kwa nini ulizaliwa. Siku uliyozaliwa ndiyo siku maisha yako yalianza kuonekana duniani. Lakini siku ulipogundua kusudi la Mungu juu ya maisha yako, ndipo ulipoanza kuelewa kwa nini uko hapa. Watu wengi wanaishi, lakini si wote wanaishi kwa kusudi. Unaweza kuwa na miaka mingi, unaweza kuwa na elimu kubwa, unaweza kuwa na kazi nzuri, ukawa na mali, ukawa na mafanikio, lakini bado ukawa hujajibu swali muhimu: kwa nini Mungu amenileta duniani? Yeremia 1:5 inatukumbusha kwamba Mungu alimjua Yeremia kabla hajazaliwa na alikuwa tayari na kusudi juu ya maisha yake. Hii ina maana kwamba kuwepo kwako si ajali. Kuna sababu Mungu ya wewe kuwepo hapa duniani. Unapolijua kusudi lako, unaanza kuchagua kwa hekima. Unajua nini cha kufuatilia, nini cha kuacha na nini cha kutumia muda wako wa kufanya. Hata unapopitia changamoto, huwezi kata tamaa, kwa sababu unajua kwamba maisha yako yana jambo la kutimiza. Usiishi tu kwa sababu umeamka. Tafuta kujua kwa nini uliamshwa. Usipoteze maisha yako ukijaribu kuwa kila kitu kwa kila mtu. Tafuta kile Mungu alichokuweka duniani kukifanya, kisha anza kukifanya kwa uaminifu. Kuna tofauti kati ya kuishi miaka mingi na kuishi maisha yenye maana. Siku iliyozaliwa ilikuwa mwanzo wa maisha yako, lakini siku ulipojua kusudi lako ndipo maisha yako yalipoanza kuwa na mwelekeo. Jiulize leo, Mungu amenileta duniani kufanya nini? Ni jambo gani ninapaswa kulitimiza kabla maisha yangu hayajaisha? Ukilijua hilo, hapo ndipo maisha yanapoanza kubadilika. Mungu akusaidie ili hizi siku mbili muhimu zaidi kwenye maisha yako uzielewe vizuri. Siku ya kuzaliwa na siku ya kutambua kusudi la wewe kuwepo duniani, ambalo ndio jambo muhimu, kwa sababu hiyo ndio sababu ya Mungu kuleta duniani. Na unapotambua kusudi, kila kitu kinabadilika kwenye maisha yako. Maamuzi ya kuoa na kuolewa yanabadilika. Watu gani wa kushirikiana nao yanabadilika. Vitu gani nifanye, vitu gani nisifanye, inabadilika. Kwa hiyo Mungu akufanikishe uzijue hizi siku mbili vizuri, maisha yako yapate kubadilika. Mungu akubariki sana. Nenda kafanikiwe.